Kwa majina naitwa Meshak Joseph Kiozo, ni mkazi wa kijiji cha Uyovu, kata ya Uyovu, wilaya ya Bukombe. Kipekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi sana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mkuu wa wilaya kwenye wilaya yetu ya Bukombe ambaye ni Saidi Juma Nkumba. Kiukweli sisi kama wilaya ya Bukombe, wananchi wa wilaya ya Bukombe, tunaona fahari sana na bahati sana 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 na kujiona kama watu wenye baraka kwa kuwa na viongozi wazuri katika wilaya yetu ya Bukombe. Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na mkuu wa wilaya yetu ya Bukombe, Saidi Nkumba. Nikimfananisha na wakuu wa wilaya namna alivyo, kuna utofauti sana. Ukiangalia muonekano wake wa nje na muonekano wake wa ndani, utaona kuna utofauti sana. Mimi mpaka huwa nashindwa kuelewa kwamba huyu ni mkuu wa wilaya au ni nani. Kiukweli amekuwa ni mtu mpole, mnyenyekevu, mwenye upendo, mwenye kuelekeza, mwenye kutatua changamoto na migogoro katika wilaya yetu ya Bukombe. Ili kuwepo migogoro ya ardhi na wafugaji, kati ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi, lakini kupitia kwa mkuu wa wilaya Saidi Nkumba, Bukombe hii imetulia. Bukombe hii imetulia sana. Akiwa anatatua migogoro, nimewahi kuhudhuria mkutano wake mmoja huku ngazi za chini, namna anavyosovu changamoto za wananchi inashangaza sana. Sio mkuu wa wilaya wa kukaa kwenye jengo wala ofisini. Ni mkuu wa wilaya anayefanya kazi katani, anayefanya kazi kwenye vijiji mpaka kwenye vitongoji. Mida yote yuko site akipambana namna gani ya kutatua changamoto katika wilaya yetu ya Bukombe. Amekuwa mkali pale anapoona kuna baadhi ya viongozi wenzake wa chini wanapoweza kutaka kumfelisha. Amekuwa mkali sana. Lakini amekuwa ni kiungo wa kuunganisha kati ya wananchi, kati ya viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wananchi, watu wa vyama vyote. Kiukweli mkuu wa wilaya huyu, mimi mpaka siku moja nikasema hakufaa kuwa mkuu wa wilaya. Labda angeenda kufanya kazi za Mwenyezi Mungu, akawa hata shehe, imamu, mchungaji, askofu, padri. Jinsi ya unyenyekevu na hekima na busara alizonazo katika kuongoza wilaya yetu ya Bukombe. E Mwenyezi Mungu, endelea kumjalia mkuu wetu wa wilaya ya Bukombe, endelea kumpa afya njema, uendelee kumpa busara alionayo. Hakika wana Bukombe tunajivunia, hatujuti, tunamshukuru sana rais wetu.